Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Isabella. No.
Thanks for coming.
Hey, Michelle.
Be,
What's going on?
Isabella hajarudi bado.
Basi gari.
Isabella. Acha bwana. Sikia.
I'm okay. I'm okay. Out.
Isabella. Kwa nini nisikupeleke nyumbani?
Amna, kaondoka nazo na akishakuaga apokei simu hivi basi ujue ni kuna
Si saa 6 saa hizi.
Hujaelewa bwana.
Wewe ni mstaarabu sana Gail. Uliweza kuniamini hasa pale ambapo familia yangu iliweza kunitenga. Hata pale ambapo familia yangu, yaani nazungumzia Mr. Edward na my only lovely sis Michelle, hawakuweza kuniamini. You was there for me.
Tabu!
Bebos.
Isabella kata naondoka asubuhi alikuwaga?
Sina taarifa naye.
Anu mpende Michelle. Kwa nini hukunipenda mimi Isabel? Okay, ngoja niongee sasa kama Isabel. Unaweza kuta wanaona mimi hapa Beyonce, kumbe Isabel kwetu hapo Masaki, ila mimi sio Beyonce.
Haya, sikiliza. Twenzetu tukatafute basi hata kahawa tukeshe wote. Mimi mwenyewe ndani sina usingizi.
Isabella. Umeshafika nyumbani sasa, pumzika basi. Sawa? Wacha mimi niende basi.
Unaenda?
Naenda nyumbani.
Hold my hand. Huwezi kwenda, mimi sijakuaga. Bye, yeah, bye.
Michelle, Michelle. Michelle. Michelle.
Amka. Si ukae.
Brandy, umetaka niamke, nimeamka, usinipangie namna ya kukaa.
Wewe ni mzima we dada. Isabel, umetumwa, una matatizo gani? Okay, hivi kile ulichokuwa unakifanya jana, ulidhamiria kabisa?
Ndio.
Unajua yule ni mpenzi wa dadako?
Sasa kama mpenzi wa dadangu mimi nifanye nini? Mimi nimemzuia asiendelee kuwa mpenzi wake? Mpenzi wa dadangu sawa, mimi sina mamlaka kumpenda mtu.
Maisha ya bongo siri nyingi mitongo
Kwa unampenda mpenzi wa dadako?
Hivi Brand, hebu nisikize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja. Hii nyumba itakushinda. Huko unapoelekea kutaka kunipangia mimi mambo yangu yatakushinda. Awe mpenzi wa dada yangu, awe mpenzi sijui nani, mimi ninachojua, mimi ninachojali ni hisia zangu tu. Au siruhusi kupenda mimi?
Shemeji yako.
Brand, mind your own business. Hayo mambo mengine Brand wala hayakuhusu. It's none of your concern.
Okay.
Kabisa.
Kwenye ukoo wenu ni normal.
Hivi
Yeah, dating na shemeji ni normal.
Maisha ya bongo siri nyingi mitongo
Why? Why mimi?
Jibu.
Why yule mfanya usafi? Kwa hiyo ulivyokuwa unamsema siku ile mfanya usafi atachafua jina la familia, yote ulikuwa unasema kwa sababu gani? Sabela, mimi? Mimi? I am your own sister, for God's sake. Mbona usingechukua damu?
Maisha ya bongo siri nyingi mitongo
Oya baba, vipi? Kuna usalama kweli?
Michelle, hebu punguza kulia kwanza. Niambie tatizo ni nini?
Sijui nianzie wapi.
Michelle.
Sitaki ku. Unajua ukimwamini mtu unamwamini yani 100%.
Naona bora upige magoti, naomba dua. Kuna usalama ndugu yangu? Hebu tuwekane sawa. Kuna kitu gani kinakusumbua?
Nani?
Hebu hata mara moja basi niache. Mimi mtu mzima na mambo mengi yananisumbua kichwani.
Sasa nimekushika unasema nikuache ndugu yangu.
Sasa kila saa ni muda wa utani mzee na kuanza kuwasema sema watu.
Ngoja nikwambie kitu. Wakati mwingine mtu akiwa na shida anapaswa kusaidiwa. Unaweza ukawa una tatizo, ndio maana nimekuuliza. Kwa sababu sio kawaida upige magoti chini, eh? Hebu niambie.
Alafu unakuja kukutana na vitu ambavyo watu walikuwa wanakuambia afu ukaziba masikio.
Michelle, unajua bado unanichanganya kwa sababu unalia afu vitu unavyovizungumza nashindwa hata kuelewa nini maana yake.
No.
Michelle, hebu acha kulia kwanza. Naomba uniambie tatizo ili nijue mimi binafsi nakusaidiaje. Kwa sababu ukiendelea kulia mimi mwenyewe unanichanganya.
Jana kwa macho yangu nimemshuhudia Isabella na Gael wana kiss.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Michelle sijui yani sielewi yuko wapi. Namtafuta yani nimeenda kila sehemu sijui yuko wapi. Simu yangu mimi hapokei. Kaka, nisaidie kitu kimoja hapa.
Aha.
Mpigie simu Michelle.
Wewe una simu?
Tusikie. Hapokei simu yangu kaka. Au sasa ni kweli mimi nitakwambia umpigie Michelle wakati nimjaribu apokee.
Haya, simu tu ndugu yangu. Michelle apokee simu, eh?
Yaani nilihisi labda kulikuwa kuna reason behind, labda nitaambiwa ni kwa nini, lakini Isabella asubuhi anaulizwa, anakiri kabisa kwamba yani wamekisiana kwa sio kwa bahati mbaya.
Basi Michelle.
Unaenda wapi Denzel?
Mbona chungulia sasa? Shida yako si nimpigie Michelle?
Haya kaka.
Unachungulia nini? Ya simu ni ya kwangu.
Piga basi Alani.
Unataka kunipangia maisha yangu bana wewe?
Jamaa unapenda kuvimba wewe.
Ni vimbe kwani nimeng'atwa na nyuki? Mzee vipi?
Sasa weka hata loud speaker kaka.
Simu yake apokee inaita tu.
Nione una ile namba unapiga.
Si hii hapa Michelle, hii hapa umelizika, si hii hapa.
Kapokei?
Simu yake ipokelewe. Niambie, au ni vile nilivyokuwa nakwambia, eh? Utabiri wangu umeingia hapo. Nilikwambia mimi lakini. Ngoja nyuka tunaenda tu mshikaji wangu. Sawa, baadaye basi. Aha. Eh?
Hivi Gael, mara ngapi nimekuambia sitaki kumuona Michelle akiumia? Hivi unafikiri ni mwanamke tu kukaa kila muda anatoa machozi, si ndio?
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Yaani umepoteza tabasamu la Michelle katika maisha yake kwa sababu ya ujinga na upumbavu wako. Gael, utakuja kuniona mtu wa ajabu kama hautaweza kunielewa kwa maneno. Ikafika wakati nizungumze kwa matendo. Alafu unaongea unaniangalia tu.
We kaka, vipi?
Alan, subiri.
Imekuwaje sasa?
Hivi Denzel, unachojiamini hasa ni nini? Mdogo wangu. Yaani unafikia kipindi unakuja ofisini ninapofanya mimi kazi. Unanisukuma.
Yes.
Wewe Michelle, wewe Michelle una nini yani wewe kufanya Michelle umchanganyi kwa sababu umekaa Marekani?
Gael, ninachokizungumza naomba unielewe. Sitaki kumuona Michelle akiumia kwa namna yoyote ile.
Na kama hutaweza kunielewa nasema hivi, nitakachokuja kukifanya bro, watakuja kunishangaa ulimwengu mzima kwa nitakachokifanya. Nazungumza kabisa. Sasa wewe vimba tamba kwa sababu ni ofisini kwako na nimefika kwa sababu ya kukwambia hiki. Si unanielewa vizuri?
Kaka basi hatutaki kelele hapa ofisini ndugu yangu. Umesikia?
Fanya unachotaka kufanya.
Bro, nisikilize vizuri.
Nakwambiaje Denzel?
Kaa na ndugu yako. Ya haiwezi, huwezi kunituliza hivyo nakwambia.
Fanya, sio ndugu yako. Fanya unachotaka kufanya.
Sio huwezi kuniambia chochote hapo.
Michelle atabaki kuwa mwanamke wangu na nitamuoa mimi, sio wewe.
Oh. Sasa kama unafikiria hayo unazungumza kama mimi naogopa
Oya. Ondoka.
Basi basi kaka.
Ondoka ofisini bwana, hapa unatupigia kelele. Hii ni sehemu ya kazi.
Kaka.
Guy, nisikize unachokiongea. Kama hautaweza kunielewa nitakachokuja kukifanya kwenye maisha yako, hautakuja kuamini.
Kwa nini usikifanye sasa hivi?
Na ndio nakwambia.
Huyu jamaa ukiangalia wewe ni mrefu ni mfupi. Aka kafupi kana kutishaje wewe ndugu yangu? Eh? Una kakamata katangwala kule. Ah.
Kaa na wewe na mimi bwana.
Sasa unaenda wapi huko? Ni ofisini kwako?
Ah, habari sasa.
Salama.
Nini?
Unaenda wapi?
Niache baba, si unajua ndo kazini. Toa bega lako bwana, si unajua mambo ya hatari hapa.
Serena hayupo.
Sasa kama hayupo.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Sasa ndio muda wetu mimi na wewe.
Ah, unazoea zoea bwana. Sitaki nikomee mchezo huu mbele ya mke wangu bwana. Yaani kubali mimi kuweka hapa kwa sababu
Si nimekwambia mke wako hayupo.
imekuwa sawa kunipata urahisi.
Eh, huu ndio muda wangu mimi na wewe.
Ah, sitaki bwana. Hebu kuwa na maarifa, kuwa mwelewa. Nikwambiaje wewe?
Sasa kwa mimi napata muda na wewe saa ngapi?
Nikwambia ile siku ile ndio ya mwisho, usizoee tena bwana.
Basi ungekuwa unajua hivyo usingekuwa unanipa unachonipa.
Ah, yaani kukupa kwa huruma siku ile bado unataka tena?
Huruma wewe hutaki?
Ah, na mke wangu.
Njoo.
Ah, bwana sitaki.
Njoo basi.
Sina mke wangu pengine yupo bwana.
Maskini Michelle. Natamani hata ungenipenda mimi. Usingepata mateso yote haya. Lakini ndio hivyo, mapenzi hayalazimishwi.
My brother. How are you?
I'm good.
Uko sawa?
Guy.
Mambo.
Habari yako?
Sawa.
Marhaba. Vipi?
Sawa.
Mbona mpaka sasa hivi uko hapa nyumbani kwangu? Kuna kitu gani kinaendelea?
Ah, hamna shida.
Oh, yeah.
Ya maisha ya bongo inaniumiza, inaniliza. Ndani ya maisha ya bongo macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu